Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Leo kwa rehma yake Mwenyezi Mungu, kwa muda ambao tulikuwa hatuko katika hizi class, Mwenyezi Mungu ameweza kutujuisha kujumuika tena pamoja, na akatupa uwezo, akatupa afya. Kwa hivyo tumeresume katika hizi klasi zetu. Alhamdulillah, vijana mnapongezwa na kila ambaye anafuatilia hizi class anawapongeza hali ya juu kabisa. Kuna bibi mmoja leo kutoka UK amenitumia pongezi zake kuhusu hizi klasi zetu. Akasema hana kubwa ambalo atalilifanya kuonesha appreciation yake, basi leo amesema mimi vijana kuwafurahisha, leo nataka toa vinywaji mimi kuwapa vijana wetu ili kuwazidi kuwapa moyo. Kwa hivyo tukiwa katika hino klasi leo, tukumbuke kama ni matayarisho ya test ambayo wiki ijayo hino test ndio itakuwako. Na vile vile yuko mtu tayari mfadhili kutoka Oman ambaye ameamua kuwashajiaisha vijana wetu ambao ni nyinyi hapa, zawadi hizi ambazo zinatoka kwake yeye. Kwa hivyo vijana, tuzidi hima ambayo isiwe mtaa wetu huno peke yake, basi hima hino ienee mpaka mitaa yote inshallah taala, klasi kama hizi zianzishwe. Bila kupoteza wakati, somo la leo lina umuhimu mkubwa sana. Nataka mtuze makini, muone leo kuna somo gani ambalo sisi tunahitaji kulijua somo hili na kujijua nafsi zetu sisi. Tukiangalia kwenye bodi yetu anasema, if you are not you, then who are you going to be? Ikiwa wewe hivi ulivyo, wewe hutaki kukubali umbile ambalo Mwenyezi Mungu amekujalia wewe. Mwenyezi Mungu akajalia gifts akakupa. You don't want to be the way you are. Sasa swali laja, pana question mark, wataka kuwa mtu aina gani wewe? Somo la letu, somo leo ambalo umuhimu wake ni sisi twataka kujijua ni mtu wa aina gani wewe. Mwenyezi Mungu amekutagua uwe ni kiumbe cha aina gani. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi alaziz, Mwenyezi Mungu alotukuka Katika kitabu chake kitukufu atuambia, ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, sauti ya Mwenyezi Mungu ya huruma, sauti ya kubembeleza, auliza kitu gani wewe kimekughuri mpaka wewe ukatoka mipaka yake Mwenyezi Mungu. Tena jina alilolitumia Mwenyezi Mungu amelitumia lile jina zuri kabisa, Al-Karim, Mwenyezi Mungu mkarimu. Ilikuwa hapa ilivyoelekea, wewe wataka kutoka mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi atumie jina Jabbar, Mutakabbir. Lakini katika kutubembeleza Mwenyezi Mungu auliza, ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, mimi na wewe, kitu gani kimekughuri wewe, kimekubadilisha akili yako mpaka ukamkosoa Mwenyezi Mungu, mpaka ukenda kinyume na matakwa yake, ukawa yale maamrisho alokupa Mwenyezi Mungu wewe hutaki yafuata. Mwenyezi Mungu amejiita karimu. Sasa mambo ambayo ayazungumza Mwenyezi Mungu, kitu gani kimekutoa kwenye mipaka wewe? Hapa nimetaja mambo matatu. Ni mengi ambayo sisi twamfanyia binadamu, tunatoka kwenye mipaka yake, lakini twataka kuzungumza yale koo, yale mambo ambayo ni muhimu kwetu. Ukitoka kwenye mipaka hiyo, basi wewe umeangamia. Umeghurika na nini wewe? Swala zako ukawa wewe huswali, waswali utakavyo wewe. Mwenyezi Mungu Al-Karimu amekupa pumzi, amekupa saiti, amekurehemu wewe na afya. Kitu gani kimekughururisha wewe akili yako, wewe ukatoka kwenye mipaka mpaka swala zako wewe huzitaki? Wewe waswali utakavyo wewe. Hayya ala swala, hayya ala alfala, waitwa kwenye swala ya mwadhini azungumza nini akiita kwenye, akwambia ndo kwenye uongofu, ndo kwenye success, ufaulu kote kuko kwenye swala. Ma gharraka birabbikal karim, kwa nini wewe watoka mipaka? Umeghururiwa na kitu gani wewe mpaka we swala zako wewe waswali utakavyo wewe, hujali wewe vipindi vya kupita? Auliza Mwenyezi Mungu. Sasa hilo ni la kwanza. La pili tumeandika hapa juu, kitu gani wewe kimekufanya wewe na wazazi wako ikawa wewe hamuna maelewano, wewe na mzazi wako, wewe na mzazi wako, tabu alotukua Mwenyezi Mungu aeleza mpaka akakimalizwa twaa yake yeye, akaiweka twaa ya wazazi wawili. Kitu gani wewe kimekukururi? Nani anakutia maneno wewe mpaka mzazi wako usimtui wewe? Tabu alotukua kukulea wewe, kukusomesha wewe, mpaka leo mimi niko na nyinyi hapa nazungumza kama binadamu ambao alhamdulillah, nuru Mwenyezi Mungu ametupiga nuru tumeiona. Sasa kitu gani wewe kimekughururi? Umeghurika na kitu gani mpaka mzee wako mpaka aite mara tatu mara nne ndio wewe wende? Kwa hivyo mambo matatu nitayataja, halafu kuna kitu Mwenyezi Mungu hapo mbele ya hino aya ana kitu atakatueleza sisi.
Halafu kitu cha tatu, kitu gani wewe umeghuririka katika hii dunia? Mwenyezi Mungu akavivia pumzi ambayo ni spirit. Spirit hino Mwenyezi Mungu akaifanya yajua baya lake na zuri lake. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Hino spirit Mwenyezi Mungu akaiumba, ambayo hino kesho ndio ambayo itakwenda hisabiwa, hisabu yote itakwenda ulizwa hino spirit. Sasa kitu gani binadamu afike wakati mpaka aicorrupt hino spirit, iwe haijui tena baya lake na zuri lake? Lazima kila klasi zetu, lazima jambo kama hili niliweke, kwa sababu tuko katika mtihani mkubwa sana. Ukifaulu mtihani huno, umefaulu area zote ndani ya maisha yako. Ikiwa waweza kuinourish spirit yako, ukailea, ukaipa mambo mazuri, swala zako, utiifu kwa wazazi wako, hino spirit ikawa yajua dhikri ya Mwenyezi Mungu, hapo wewe kad aflaha, wewe ushafaulu katika hii dunia. Sasa kinyume hino spirit utakapo icorrupt, ukenda ukaipa vitu havistahiki kupawa hino spirit. Leo ni mitihani mikubwa sana, audhu billahi min dhalik. Vijana wanavowapa mitihani wazazi wao kwa sauri spirit hino ameshaiua hii, ameipa vitu, anaona ati atoa stress, ati apata utulivu, ambapo Mwenyezi Mungu asema utulivu unatoka sehemu moja peke yake, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hakuna stress itatoa mahali kwengine isipokuwa stress itatoka kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watoto ambao mimi tuna matumaini kwenu nyinyi hivi sasa, nyinyi ndio mtakuja igeuza hii dunia. Matumaini yako kwenu, muwe extremely careful kuilea hino spirit, hino kutokubali kabisa kuipa vitu ikawa mtu hajitambui mtana, hajitambui usiku. Kwa hivyo haya mambo matatu mimi nayataja katika mshangao. Mwenyezi Mungu auliza, ma gharraka birabbikal karim, wewe wazazi wako huwataki, ndio ambao wamekulea, swala zako wewe wazikimbia, wewe wa corrupt spirit, kitu gani kimekushangaza? Sasa ana kitu mbele yake atakatueleza Mwenyezi Mungu. Tuwe kwa makini, tuangalie tumekuja na kitu gani leo, ni kitu gani kizuri tunataka kuja kuwaelezea Mwenyezi Mungu. Baada aya hino atuambia kitu gani? Baada kutubembeleza Mwenyezi Mungu atuambia alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak. Nani atansomea hapa hii? What is the translation? Waweza kusoma nsomea hapa? Bismillah.
Allah who created you, fashioned you in the due preparation and balanced you.
Jazakallah. Jazakallah. Basi utakawe kila siku weko mbele wewe. Sasa wewe ndio utanisaidia mimi hapa. Wewe wajifita, kumbe there's something in you. Mashaallah, mashaallah. Allahu Akbar. Asema baada kuwa na mshangao Mwenyezi Mungu, alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak. Asema created you, alikuumba wewe, halafu akakufashion, akakufanya binadamu, halafu tena akakubalance.
Mkono wako ukiwa wenda una mahali ulikoma hu mkono, huendi ukiuburuta kama mguu, balanced. Hukutengezwa nyele mpaka matavuni humu usubuhi, ukiamka usubuhi nyele ziko matavuni humu. Wewe na tumbiri hamna tofauti. Wewe hukuumbwa, ushafahamu, katika umbile ambalo halina balance, umbile ambalo la kupendeza, fashioned you, halafu ukawa uko balanced. Aeleza kwa nini vaghurika wewe una umbile kama hili mimi nilokuumba, umbile zuri kabisa. Sasa hapa nimeandika kuna mission. Aya ambayo yafuata yasema fi ayi suratin mashaa rakabak. Soma.
In whatever form he will, he put you together.
Katika umbile alililiona sawa, akakuweka wewe ukawa very presentable, wewe uko balanced, wewe katika umbile ambalo ukitokezea wewe waonekana ni binadamu. Sasa hapa kuna mission. Nikisema mission sasa ni katika kujitafuta wewe. Mwenyezi Mungu ashasema, ashakuweka sawa wewe, inform akili katika kila jambo lako wewe amekubalance. Sasa mission yasema find yourself and be yourself. Jitafute wewe ni nani, halafu uwe kwenye istiqam vile alivyokuweka sawa Mwenyezi Mungu. Sasa katika hino mission yasema
Nobody is so disappointed and unhappy as the person who spends his life longing to be someone else. Somebody else.
somebody else. Jazakallah khair. Nobody is so disappointed and so unhappy as the person who spends his life longing to be somebody else. Hakuna mtu ambaye hana raha na yuko so disappointed kama mtu pale alipokuweka Mwenyezi Mungu wewe hupataki, unakuwa very unhappy. Sasa kuna vitu ambavyo time ile wewe you are spending, wewe wataka kuwa mtu mwingine, sivyo vile alivyokuumba Mwenyezi Mungu. Sasa pale wakati unapotea, unajaribu kuwa mtu sampuli nyingine kuliko vile ambavyo wewe Mwenyezi Mungu amekupangia uwe. Number 3, eh?
Namba 3.
Anataka mwingine asome sasa. Bismillah. Asome.
Soma ya
He who was no
Opinion.
okay, sioni vizuri.
Okay, haoni vizuri basi. Haya. Bismillah.
He who has no opinion of himself but depends
depends on the opinion.
on the opinion of others is a slave.
Tayib, jazakallah khair. King Hussein au King Hassan huyu? King Hassan, jazakallah khair. Asema he who has no opinion of himself. Sasa twaja find yourself and be yourself.
Ambaye hana maoni yake, hajajitambua yeye ni nani. Maoni mpaka mtu amwambie wewe fanya hivi hivi, usifanye. Mtu kama huyu maisha anakuwa mtumwa. Huyu anakuwa hajitambui. Ule wakati ataka kuwa somebody else, yeye Mwenyezi Mungu amempa gifts, na kila mmoja atakwenda shtaki kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Atasema mimi sikuwa na gift fulani. Mwenyezi Mungu atasema hapana, you didn't go deep in yourself, wewe ukajijua mimi nimekupa hidaya gani wewe. Wewe ulitukua wakati mrefu, you want to be somebody else. Ili nizidi kufahamika katika haya ambayo mimi nawaelezea hivi sasa. Kuna kisa ambacho nimeandika hapa, the story of the comedian who was not himself.
Yeah.
Ha?
That's it.
Asoma.
The easiest thing to be in the world.
Hiyo tutakuja baadaye. Hiyo tutakuwa baadaye uje. Ngoja tumalize ya kwanza. Manake kuna kielelezo hapa nataka na kisa nataka kuja kuelezea, nataka kuwafahamisha. Huyu comedian, kuna wakati, kuna vipindi tulikuwa tukitizama sisi. Kichi kipindi kikiitwa The Soul Train, ambao walikuwa wakiangalia kile watajua haraka mimi nazungumza nini, lakini nyinyi mko mbali sana na hivyo vipindi. Kuna huyu comedian moja ni Afro American, yeye alikuwa akisimama kwenye stage. Sasa meno yake yalikuwa yametokeza nje hivi, majaribu yeye kutekesha watu. Sasa alipokuwa kwenye stage yuwa perform, ajaribu kuyafita yale meno. Sasa yule director akamuona, akanotice huyu he is not all out, ana kitu he is trying to hide ambayo ni meno yake. Akaingia session ya kwanza, session ya pili, session ya tatu, akamwita akamwambia, mimi nisha notice wewe una kitu wewe wakifita. My advice to you ni wewe find yourself and be yourself. Usifiche hayo meno, usiyafiche vile umbile Mwenyezi Mungu alivyokuumba wewe, perform freely, meno yako yote uyaoneshe, usifiche kitu. Huyo alikuwa na bongo la kusikia, akafuata advice ya yule director, akawa akiingia kwenye stage sasa. Amini usiamini, kile kipindi yeye kujionesha yale meno yake ndio ilikuwa ni star katika ile drama. Yeye ndio akawa star. Yule akiwa siku hayuko, nobody is watching that event. Yule Amerika akatan akawa milionea kwa sababu alilikubali umbo lake, akatukua advantage ya vile alivyomuumba Mwenyezi Mungu, akajirakibisha, akawa ni mtu aweza kuperform freely kama vile Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Sasa inatuambia nini sisi hino? Kisa kama hichi kinatufunza nini? Mara nyingi sisi Katika umbile wewe waweza kuwa una kitu ambacho wewe waona is a weakness, maybe your color, kitu chochote mention wewe ukawa you cannot stand out kwa sababu ya kitu fulani, kasoro fulani wewe ambayo uko nayo, you cannot stand out. Sasa ile ndio ikakufanya wewe ndani ya maisha yako ukaingia ndani ya koa yako, kumbe there is a gift, kuna kitu kipaji Mwenyezi Mungu amekupa, hichi kikawa in vain. Usikitambue kipaji hichi mpaka wewe ukafa ukazikwa na vipaji vyako. Yaambiwa mahali ambapo utajiri mkubwa uliko hauko South Africa kwenye dhahabu, hauko Arabuni kwenye patroli. Ule utajiri mkubwa sana uko wapi? Uko kwenye makaburi. Kwa sababu ya nini? Kwenye makaburi ndio kuna utajiri wote, kwa sababu kumezikwa watu pale, ushafahamu, walikuwa inventors, walikuwa waweza kugeuza hino dunia, walikuwa na hofu, they didn't come out, wakaperform, wakaigeuza hii dunia, wakafa na vile vipaji vyao. So the richest place ikiwa you are seeking, it is the graveyard. Pale ndiko vipaji vyote watu, kwa sababu hawakujijua, hawakutaka kujijua wao, wakafanya mambo miracles. Kama siku za nyuma nazungumza mimi, wale waliojenga mapiramidi, wale waliojenga the tallest building in the world, wale waliojenga the Great Wall of China, mpaka sasa wameconsume only 12% of the brain capacity. You can imagine. Wale waliotengeza internet leo, kina Steve Jobs, wameconsume only 12% of the brain capacity. 88% bado binadamu hajafikiria kuitumia kiwango cha 88% imetumika. Wale waliofanya mambo wakatengeza balbu, tulizungumza the other day Thomas Edison, mpaka sasa akili imetumika kiwango kidogo sana. Kwa hivyo kama hatutakuwa na huno mzinduko tukajijua wewe uko hapa, umeumbwa, capability yako iko kiwango gani, mpaka Mwenyezi Mungu akapigwa na mshangao akakuelezea fasawarakum fa ahsana suwarakum, zile capability zako ni kubwa sana, si kwa sura peke yake. Kwa hivyo hino ndio mambo ambayo twataka kuyafafanua, muyajue vijana, kama siku ukiamua I want to change, mimi nataka badilika, wewe waweza kubadilika. Na kweni na mimi na visa viwili vitatu itazidi kufafanuka kitu gani mimi nalenga kuwe kitu gani katika mafunzo ya klasi yetu ya leo, tumelenga kuwa watu wa aina gani. Tukienda ya pili yasema the easiest thing in the world. Nani atansomea? Somea nani? Right.
The easiest thing to be in the world is you. The most difficult thing to be is what other people want you to be. Don't let them put you in that situation. The story of a man who had a death experience while in a hospital.
Sasa asema the easiest thing to be in the world is you. Wewe kama taka ndiye rahisi Wewe uwe mtu aina gani? Wewe jitafute wewe ulivyo. Asema the most difficult thing, lile gumu kabisa katika ulimwengu, is to be what other people want you to be. Watu wewe ukawata kuwa vile ulivyo, ukataka watu wakufanye vile watakavyo wao. Na mimi nazungumza kugeuzwa kwa ndia nzuri, hiyo ndia nzuri sana. Hiyo ni kitu ambapo wewe you should grab, wataka ukivamie ikiwa jambo zuri. Hapa twazungumza mtu kukugeuza atakavyo yeye kwa ndia ambayo si nzuri. Sasa ikiwa twa kielelezo chetu katika hino class, shoti tutowe visa ambapo ndio itakuwa rahisi sana kuconnect, ujue sisi hapa twazungumza kitu gani. Kuna bwana mmoja miaka 55 sema 60, alikuja akapata maradhi, na hichi kisa ni sadiki ukipenda, lakini chatendeka katika ulimwengu. Hivi visa viko. Huyu bwana akaja akapata magonjwa, akawa admitted in hospital. Katika yale magonjwa akawa hali yake mahututi, akaona safari hii mimi ndio nenda zangu mimi. Usiku akalala. Akilala usiku akaja malaika. Akija malaika, yeye akamuuliza, ehe, ukweli wa mambo ndio siku yangu ishafika? Yule malaika akamjibu akamwambia, bado wewe una miaka 48 bado. Oh, miaka 48? Akamwambia bado wewe. Yule usubuhi akagutuka. Bahati nzuri matibabu akafaulu, akawa sasa yuko tayari ataka kutoka. Akasema, ikiwa mimi nina bado miaka 48, let me take advantage, nirudi mimi, nirudi kijana. Basi akaanza hospitali ya Ulaya, akaanza kujibadilisha. Kwa mfano wa karibu tukuwa kama alijigeuza akawa kama Michael Jackson. Hakuna mtu atakuwa hajui hapa. Nani hamjui Michael Jackson hapa alivyojigeuza? Amjuae aligeuka mpaka huyu ukimwona akikutokea usiku wewe wakimbia. Wale wamjuayo picha ya utotoni, akajigeuza mwili wake, pua yake, rangi yake akajigeuza kabisa. Sasa asema mimi nina miaka 48, hata nianze maisha upya sasa. Sasa akawa discharge hospital, akatoka. Bahati mbaya akitoka tu kwenye mlango, ambulance yaja kwa spidi kubwa sana, ikampiga pale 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 pale, akaanguka akafa. Sasa yuko mbele ya hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sasa akamuuliza tena yule malaika, akamwambia, tuliagana vipi mimi na wewe? Wewe uliniambia mimi nitakuja kaa miaka 48, mimi nitakuja niishi. Mimi nikitoka hospitali tu mambo naona nibadilikia, sivyo magano yetu.
Malaika akamwambia, mimi sikukutambua wewe, hivyo ulivyojigeuza, mimi sikukujua kamwe kama ni wewe. Sasa kina ibra gani kisa hichi? Usimwate mtu akakugeuza hapa mpaka wewe ukawa hutambuliki. Wewe mtu akikuona hakutambui wewe nani. Mtoto wa kiume uvishwe vipuli, ushafahamu? Haya, una rafiki, rafiki uko naye, rafiki wenyewe atakateza cha mama, wewe wamfuata. Nikizungumza hivi mshanifahamu mimi nazungumza nini. Mambo yake ya kidadadada hivi. Hichi kisa chatuelezea usikubali mtu kukugeuza wewe kama mwanamume. Leo tuambiwa mtoto ati akifika miaka 18 ati apawa fomu aeleze ati ataka kuwa mume au ataka kuwa mke. Maneno gani haya utakuwa wafahamishwa wewe? Wewe babako na mamako wakulea, wavishwa nguo za kiume, wafanywa mambo yote ya kiume, ati ukiwa mkubwa aje mtu akwambie ati utague wataka kuwa mtu aina gani? Na leo hino topic Omi alikuja siku moja alizungumza, asema tuilete hii topic hapa. Kuna watu humu juhudi yao kubwa wanachukua nafasi kutugeuza hali alivyotuumba Mwenyezi Mungu. Mwatizame watu kama hao, usikubali kugeuzwa umbo lako vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokuleta duniani. Ana mission, ana kazi atakakukupa wewe kama mwanamume. Wewe uje ugeuze nyumba yenu, wewe uje ujenge makao yako, wewe uje utizame maskini. Leo hapa sisi tuko, nikija nikizungumza mimi, kuna mtoto atakapelekwa Ulaya, basi kuna student nyinyi hapa ashasimama, mimi kazi fulani nitaifanya mimi nitaleta kompyuta madrasa, mimi nitafanya. Hili ndilo malengo ambayo mission Mwenyezi Mungu alotupa sisi. Kwa hivyo hawa watu wapatikana humu mitaani. Mtu kama huyo ni sumu katika community. Mtu anamgeuza mtoto, anamgeuza umbile lake. Hatukuumbwa sisi mume ati atague atakakuwa mke, ati mke atakakuwa mume. Hatukuumbwa hivyo kabisa. Kwa hivyo hili ni moja katika kutokubali wewe umbile lako kuja kuligeuza ukawa wewe katika community mtu hakuwezi kukutizama. Umeingia kwenye mambo ambayo hayamridhi Mwenyezi Mungu. Watu kama wale waligeuzwa, ardhi ilipenduzwa kwao chini juu, kugharikishwa watu kama hao. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii aya mmeisoma, atakayekuja akaisoma kamili hapa iko nusu, pia hiyo iko katika testi vile vile. Mwenyezi Mungu asema sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, kwake yeye Mwenyezi Mungu ni sawa sawa kitu ukifite moyoni au wakizungumza, kwake Mwenyezi Mungu there is no difference. Wa man huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahar, na yule atakaye Mambo yake aona afanye kizani au aona afanye kwenye mwangaza, Mwenyezi Mungu kwake ni sawasawa, kwa sababu lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi, kuna malaika wanamzunguka kulia na kushoto, yahfadhunahu min amri llah, yanahifadhi mambo yake yote ambayo anayafanya. Mwenyezi Mungu amaliza aya asema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu hatageuza mambo yako hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka ugeuze mambo yaliyo ndani ya moyo wako. Aya hino inatufunza nini? Kwa kuwa kitu chochote wewe utakachokuwa wakitamka au umekifita ndani, kitu kile ujue kitakuja kijitokeze. Kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa wewe umefita ndani au unakitamka. Kwa ajili ya wakati, naona mwadhini umeshaadhini, nitawatolea kisa kimoja, baba na mtoto wake. Baba alimtukua mtoto wake, wakawa wanafanya walking. Katika kule kutembea, wakawa katika ile area ambayo wako ni area ambayo kuna milima, wakawa wapanda ile milima wa walk, wakafika mpaka juu ya cliff ile mlima juu kabisa. Kwa bahati mbaya huyu kijana akaanguka, kuna shimo akateguka, akapiga mayowe makubwa sana. Alipoanguka akapiga kelele, ah! Kuna sauti nayo ikaugiza ile ah! Huyu kijana kwa mshangao hajaona kitu kama kile katika maisha yake. Akauliza, who are you? Sauti ikamjibu nayo, who are you? Kitu gani hichi? Akarudi tena kuzungumza, akasema coward. Sauti nayo ikamjibu coward kwa ukubwa kabisa. Asifahamu, akamuuliza babake, what is going on? Kitu gani hapa chatendeka? Baba mwambia, there is a lesson, kuna somo hapa tutasoma leo, tulia usikize wewe. Baba akaanza yeye kuzungumza, you are a champion. Sauti nayo ikajibu, you are a champion. I am born great. Sauti nayo ikajibu, I am born great. Mtoto akashangaa, aona mambo gani hajaonapo ile. Baba akamwambia, hii sauti kawaida yaitwa echo, lakini hii this is life. Maisha vile utakavyozungumza wewe ndani yako nde yako, ile ndio inakupa back, ina ripoti inarudi kwako vile ambavyo wewe umetamka. Ukijiambia mimi bongo langu halishiki, sauti itarudi nako, we mimi bongo langu halishiki. That is life.
Is giving you back what is in your thoughts, what is in your mind. Utakavyojiambia vovote, sauti ile yarudi kwako wewe, ndivyo utakavyokuwa, kwa sababu lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi, wanaandika vile ambavyo wewe wataka, na hakutageuka kitu isipokuwa wewe uliamua wewe ndani wataka kuwa mtu aina gani. Sauti yarudi kwako. Hivi ndivyo life ilivyo. Maisha yatakupa vile ambavyo wewe wafikiria. Wewe utakapogeuka ukawa na fikra ya kuwa mimi this time, mimi nitageuka, mimi nitakuwa mtu fulani. Sasa nimeamua, akili ambayo yanambia mimi, wewe bongo lako halishiki, hiyo akili nageuza, mawazo hayo nageuza. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndani wewe ukigeuka, na mimi niko ndani ya nyumba ya Mungu. Experience leo wakati hauruhusu experience ambayo mimi nimekaa hapa leo. Ilikuwa juzi tulikuwa na Dr. Yakubu akaeleza experience yake, tukawa na Dr. Faraji hapa akaeleza experience yake. Leo ilikuwa nimekusudia mimi, kama mmekaa hapa, kama ni mentor wenu, kama mimi ndio mwalimu wenu wa motivation, leo mulikuwa mujue fikra yangu mimi nyuma iliniambia nini, mpaka skuli nikawa siku perform, mpaka mimi nikageuza maisha yangu. Ilikuwa leo nafasi nzuri sana, lakini wakati wa ishai umebadilika hivi sasa. Lakini ingewapa moyo, ningewaeleza short history yangu. Alikuja nani mimi akaja akanambia maneno ambayo nawaambia nyinyi, mimi life yangu ikageuka, turn around ya ile life yangu yote. Na kwa ubaya au kwa uzuri, wiki ijayo siwezi kutukua nafasi hii kwa sababu kuna test, lakini nitatukua nafasi siku moja nikija tukiresume, mujue huyu ambaye amekaa hapa anawaelezea nyinyi zuri lenu na baya lenu, hivi fanyeni, hivi musifanye. What's the history behind? Mimi nina historia gani ambayo niwape nyinyi vijana, ambapo pengine fikra yenu inawaambia vile ambavyo ilivyokuwa ikinambia mimi, mpaka I didn't perform in school, lakini alhamdulillah kuna mtu alikuja akanishika mkono akanambia, change your thoughts and you will change everything. Nitamuomba Sheikh Muhsin atutilie dua, na inshallah wiki ijayo tuje hapa na tutakuwa na testi what we have learned today, na kama ni ya nyuma pia vile vile tutayatia pamoja inshallah. Atakayebahatika ataondoka na cash prizes inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la tukhrijna min dairati al-altaf wa aminna min kulli ma nakhaf. Nas'aluka wiqayatan lutfi fil qada wat taslim ma'a salamati inda nuzulihi war ridha. Fa'ufana bilutfika fima nazal waj'alna fi hirzin natahassun bika ya awwal. Allahumma ya man alka khalqahu fi bahri qada'ihi wa hakama alayhi bihukmi qahrihi wa bala'ihi, ij'alna mimman humilat fi safinati an-najah wa uqiya min jami'il afati tul al-hayah. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa yuhawwinu alayna kulla asir, innaka ala kulli shay'in qadir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir!